Akizungumza kwenye mkutano wa kukutanisha wafanyabiashara na viongozi wa manispaa Songea, mwenyekiti wa wafanyabiashara Tito Mbilinyi amesema kumekuwa na mgongano wa mara kwa mara baina ya wafanyabiashara na viongozi, hali ambayo imesababisha hata ucheleweshaji wa kulipa kodi, huku akiongeza maridhiano ndio njia pekee ya kutatua changamoto hiyo.
Naona kikao kilichoisha au mkutano uliopita kulikuwa na mambo mengi sana. Hili ni jambo ambalo kwa kweli mawazo kati ya jumuiya na mawazo ya wenzetu manispaa tumetengeneza kitu ambacho hakitawaletea usumbufu wowote. Nadhani tumevunja sheria. Sheria haisemi hivyo ilivyopitishwa, lakini kulingana na hali tuliyo nayo tumeona afadhali tufike tukubaliane hayo. Ukiangalia maeneo ya wenzetu mengi, kuna mambo mengi sana kuhusu service levy. Watu tunayoenda kwenye mikutano ya jumuiya ya kitaifa, kila maeneo wana ukusanyaji wao, tena ni shida. Sisi hapa tushukuru viongozi wetu wametukubali lile ambalo tulitoa wazo, na wazo hili litawajengea uhusiano mkubwa na wafanyabiashara, kwa sababu ilifika sehemu halmashauri mlikuwa au manispaa mlikuwa mnaiangalia tofauti kwamba manispaa ndio ina fujo hata kuliko TRA, si ndio?
Baada ya maridhiano kuhusu kodi ya ushuru wa huduma, wafanyabiashara wa manispaa Songea wamekubali kulipa kodi hiyo, kama anavyoeleza katibu wa wafanyabiashara Woodson Mziku.
Tukaona kwamba kama tutahusika wafanyabiashara wote wanaokata leseni wote, tukashauriana kwamba basi njia njema ambayo haitaleta malumbano wala haitaleta manunguniko, basi kodi hii iambatanishwe na leseni. Yaani mtu hutaweza kupata leseni ya biashara mpaka huo umekubaliana kulipa service levy.
Naye mkurugenzi wa manispaa Songea Tina Sekambo amesema kwa sasa watalazimika kulipa kodi ya ushuru wa huduma kati ya 30,000 na 10,000, lakini kiwango hicho hakitawahusu wafanyabiashara wenye makampuni.
Haya malipo hayatayawahusu kampuni. Unajua hapa katikati tulikuwa tunaendelea na malipo ya kampuni, makampuni yote yalikuwa yanalipa isipokuwa sisi wengine, yani wenye leseni ndogo na hivi na hivi. Lakini kwa makampuni wanaendelea na utaratibu wao ule ule.